Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana, mpendwa mtazamaji wa kipindi hiki cha SNS. Mungu awabariki sana na Mungu akutende mema popote pale mahali ambako ulipo. Kwa majina yangu naitwa mchungaji na nabii Enock Mwasambogo. Wengi hupenda kuniita Father Dr. Enock Mwasambogo. Yote majina yangu. Ukiniita Enoch bado ni jina langu. Siku ya leo tumekuja katika kipindi chetu kizuri kabisa. Mungu awabariki wote ambao mmekuwa mkitufuatilia kwa namna moja ama nyingine kupitia kipindi hiki, na Mungu azidi kuwabariki sana, na wale mnao comment, Mungu azidi kuwatenda mema katika kila eneo. Bwana azidi kuwabariki bila kujali dini, dhehebu wala kabila lako. Mungu ametupa neema hii bure na tunatoa bure bila kujali dini, dhehebu, hata kabila lako ulionalo. Napenda kuchukua nafasi hii kukaribisha katika ibada hii maalum, ibada hii maalum ya kwenye kipindi hiki cha Sauti ya Upako wa Miujiza. Kuna vitu fulani nataka nizungumze, kitu vichache ambavyo vimekuwa vinakwamisha maendeleo yetu, ama kinachokwamisha kasi yako ya kufanikiwa, ama kasi yako ya kwenda mbele. Kuna vitu vichache sana. Katika kitabu cha Nabii Isaya sura ile, Nabii Isaya sura ile ya kitabu cha Nabii Isaya sura ya kitabu sura ya 43, kitabu cha Nabii Isaya sura 43 na mstari ule wa 18 na wa 19. Biblia inatuambia maneno haya. Biblia inasema hivi: msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani. Msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani. Kitabu cha Nabii Isaya kinatuambia tusiyakumbuke mambo ya kwanza, wala tusiyatafakari mambo ya zamani. Tunaona kuna jambo la kwanza, lakini mbili, kuna mambo ya zamani. Biblia inasema tusiyakumbuke na wala tusiyatafakari. Mstari wa 19 Biblia inasema, tazama nitatenda neno jipya, neno jipya sasa litachipuka. Je, hamtalijua? Sasa nitafanya njia hata jangwani. Huyo ni Mungu anawaambia wana wa Israeli, usiyakumbuke mambo ya kwanza wala usiyatafakari mambo ya zamani. Tazama nitatenda neno jipya. Maana yake Mungu anataka afanye jambo jipya katika maisha yako, lakini moyo wako ama fikra zako ama mtazamo wako pengine umezuiliwa kwa sababu unayakumbuka mambo yaliyokuumiza moyo. Unamkumbuka mchumba wa kwanza aliyekuumiza. Kuna mtu mmoja siku moja akaniambia, mchungaji, wanaume wote ni wale wale tu, baba yao ni mmoja. Utakuta mwanamke naye anasema wanaume wote ni wale wale, na mwanaume anasema wanawake wote ni wale wale, baba yao ni mmoja, mama yao ni mmoja, tabia zao ni moja. Lakini Mungu anasema usiyakumbuke mambo ya kwanza. Ni kitu gani cha kwanza kimewahi kuumiza nafsi yako? Ni biashara gani ya kwanza umewahi kuifanya ukafeli ama ukufanikiwa katika hilo jambo la kwanza? Na hata baadaye inapokuja wazo kwamba unatamani uanze biashara tena, unasema hapana, hii biashara ndio kufeli. Mungu anasema usiyakumbuke maumivu yako ya kwanza. Ni kweli kabisa uliumia, ni kweli kabisa ulionewa, ni kweli kabisa ulinyanyaswa, ni kweli kabisa moyoni una uchungu, moyoni una maumivu, lakini Mungu hataki utembelee taarifa iliyoanza mwanzo. Inawezekana kuna mtu unaishi kwenye taarifa mbaya, unatembelea maumivu ya jana, unatembelea mateso ya jana. Kitabu cha Yeremia sura ya 17, kitabu cha Yeremia sura ya 17, sura ya 17 mstari ule wa 5. Kitabu cha Yeremia sura ya 17 ukisoma mstari wa 5, kuna kitu hapa Mungu anazungumza kwenye kitabu hiki. Inawezekana kabisa maumivu yako ndio yamesababisha ushindwe kupiga hatua. Kuna kitu umekiweka ndani ya moyo wako, unatembea na majeraha ya jana, Unatembea na changamoto za jana. Changamoto za jana, majeraha ya jana, hayo yanakupa uzoefu wa kesho, ambapo kesho kesho kutwa utakuwa mwalimu wa wengine. Changamoto uliyopitia wewe inakufanya uwe mwalimu wa wengine kesho. Kwa hiyo haupaswi kukimbia changamoto, haupaswi kuogopa changamoto, bali unatakiwa uishinde changamoto. Tikise jirani kama umekaa naye, mwambie unatakiwa uishinde hiyo changamoto katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu akupe kushinda hiyo changamoto. Anasema usiyakumbuke mambo ya zamani wala usiyatafakari. Tazama nitatenda neno jipya. Lakini kwenye kitabu hiki cha Yeremia hii sura ya 17 nikisoma, hii sura ya 17 nikisoma inasema kwamba amelaaniwa mtu amtegemee mwanadamu, kumfanya mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Biblia inasema huyu mtu amelaaniwa. Tunaanza kuona kumbe nafsini mwako unaweza ukaishi maisha ya laana kwa sababu tu moyoni mwako umemwacha Bwana. Nitasoma. Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Amelaaniwa. Unaanza kuona kumbe unaweza ukaishi maisha ya laana, maisha ya laana, maisha ya madeni, kwa sababu moyoni umembeba rafiki yako aliyekuumiza juzi, umembeba mchumba wako. Toa mjini siku hizi wanasema umembeba ex wako. Zerubabeli hapa ananisikiliza eti umembeba ex wako, unatembea naye, hautaki kuona akifanikiwa, hutaki kuona akipiga hatua. Tamani hata kama ulikuwa na maisha na mtu mmeachana, acha kumbeba, acha ishi maisha yake na wewe ishi maisha yako, kama ilivyoandikwa katika Biblia kwenye kitabu hiki cha Yeremia tena sura ya 17 mstari wa 5. Biblia inasema, Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyie mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Huyu mtu anaingia kwenye maisha ya laana. Kuna watu wa aina mbili naweza kuwazungumza hapo. Kuna mtu yeye anaamini fulani, bila fulani hawezi kutoboa, bila fulani hawezi kufanikiwa. Hawazi kwamba bila Mungu yeye ndo hawezi kufanikiwa. Maanake hata huyo mtu unayemwamini kuliko Mungu, kumbuka ni Mungu ndo amemleta kwako, ni Mungu ndo amekuconnect naye. Kwa lazima umwamini yeye aliyesababisha akuunganishe na huyo mtu ambaye uko naye. Sasa hapa kwenye maumivu nilipozungumza mwanzo kwamba kunakuwa mtu unaishi maisha ya laana kwa sababu tu moyoni mwako kuna mtu umembeba. Mwingine umembeba shangazi, mwingine umembeba rafiki, umewaweka moyoni unatembea nao. Hata mtu hajakuuliza chochote kile unasikia tu, yani shangazi yangu bwana kanitesa sana. Yaani mtu akwambia tu habari yako, utasikia ni bwana wanawake bwana siku hizi, wanawake wa siku hizi bwana hawafai kabisa. Habari yako, wanaume hamna wanaume siku hizi. Yaani unakuta yani kitu kidogo hata story haijazungumziwa hiyo, wewe umejikuta unajaribu kuongea yale machungu, yale mambo yaliyokuumiza. Nataka nikwambie mpendwa mtazamaji, achana na mambo yaliyokuumiza, bali jifunze katika hayo mambo uliyopitia ya jana. Ona kwamba ni ngazi yako ya kuiendea kesho. Na hata kama wako watu ambao wanakuchukia kiwango gani, oh my God, Mungu akupe nguvu. Wewe usiwe sababu ya kuwachukia, bali wao hasira zao zikupe nini, chuki zao zikupe hasira za kuikimbilia ndoto yako. Sasa Mungu anasema usiyakumbuke na wala usiyatafakari. Maana usikumbuke maumivu, usikumbuke mateso, usikumbuke jana ulilala njaa, usikumbuke wala usiyatafakari. Na hata kama ukiamua kutafakari, yatafakari katika hali ya ushuhuda. Umwambie, jamani, juzi nilikuwa sina kazi, namshukuru Mungu leo nimepata kazi. Juzi nilikuwa sina mume, sijui sina mke, nashukuru Mungu amenipatia mke, amenipatia mume. Juzi nilikuwa jamani sina hata chakula, lakini leo Mungu amenipea chakula. Ndicho ambacho Mungu anataka umkumbuke kwa staili hizo, sio kwa manunguniko. Geuza manunguniko yako, geuza kulalamika kwako kuwe kumwamini Mungu. Yaani geuza malalamiko, manunguniko yako, yageuze kunungunikia watu, kunungunikia binadamu wenzio, yabadilishe yawe ni kumwamini Mungu wako. Yaani hiyo hali ya kunungunikia wengine igeuze, ipeleke kumwamini Mungu na kusema kwa Mungu hakuna kisichowezekana, vyote vinawezekana.
Kwa Mungu hakuna kinachoshindikana. Jenga hiyo imani. Hata kama kuna mtu alikuroga, huo uchawi utaondoka. Maadamu kama utabadilisha mtazamo wako, utabadilisha fikira ya akili yako, mtazamo wako, moyo wako, mwili wako, kubadilisha mtazamo wako wa mwili mzima. Usiongee, mtu akikuona asikuone umenyong'onyea. Mtu akikuona asikuone una huzuni. Unaweza ukabadilisha. Unajua wakati mwingine mwili unaweza kutafsiri kwamba mtu akajua una shida gani. Anaweza akajua kwamba huyu jamaa leo mbona sio kama kaida yake. Mbona leo amekuja mnyonge sana. Mtu akajua huyu jamaa ni mnyonge, kumbe ni kweli kuna kitu kimekukwaza, kuna kitu kimekuumiza. Wakati mwingine hata maadui zako wanatamani kukuona ukiwa mnyonge. Kuna mtu nilikuwa namwambia, unapofurahi wewe, ujue kuna adui yako anakasirika, unamuumiza kwa sababu ya furaha yako. Na adui yako siku zote anatamani wewe unungunike ama wewe ulie. Anapoona wewe umefurahi sana, kwake kunakuwa ni maumivu. Kwa hakikisha siku zako zote uwe ni mtu wa furaha na wa mafanikio, ili adui zako wazidi kuumia kila siku katika maisha yao. Maana kumbuka, utakaponungunika wewe au utakapokata tamaa, utakaporudi nyuma, utakapovunjika moyo na adui wakaona umevunjika moyo, wako watakusalimia kinafiki, watakupongeza kinafiki, watakwambia pole za kinafiki, lakini kumbe wanafurahia maumivu yako. Kwa hiyo pambana sana kuhakikisha furaha yako unakuwa nayo siku zote. Furaha yako ni muhimu sana katika maisha yako. Na ili uendelee kuwa na furaha, usikumbuke mabaya tu. Ukikumbuka mambo ya nyuma ya kwanza, yakumbuke katika wema, kwamba Mungu alinisaidia, Mungu alinitetea. Nilikuwa nakula mlo mmoja, leo sili mlo mmoja tena, nakula milo mitatu. Nashukuru Mungu kwa hilo. Jana nilikuwa sina kazi, leo nina kibali. Kokote nakoenda nafahamika, najulikana. Nashukuru Mungu kwa hilo. Usikumbuke tu yale matatizo. Wengi mmekuwa mmebeba watu kwenye vifua vyenu. Mmebeba ndugu, jamaa, marafiki, wajomba, mashangazi, umewabeba. Utakufa mapema wewe. Utakufa mapema. Utapata TB mapema, utapata pressure mapema, utapata kisukari mapema. Punguza watu, toa kwenye kifua chako. Hata kama ni mchumba, sijui mmeachana, mtoe. Yako maisha nje huyo mchumba, yako maisha nje huyo mchumba wako, sijui kuna maisha mengine yanatakiwa yaendelee. Sijui kama kuna mtu ananielewa sahihi hapa. Muda wetu umetupa mkono. Lakini nataka nikwambie tu mpendo mtazamaji, Mungu amesema usiyakumbuke mambo ya kwanza wala usiyatafakari mambo yaliyopita. Tazama, nitatenda neno jipya. Na mimi leo nimekuja kutangaza kwa mtu ambaye amekubali kuyasahau ya nyuma yote, yuko tayari kwenda kwenye viwango vingine. Natangaza upako wa kuchipuka ukawe juu yako. Mungu anasema atatenda neno jipya. Neno jipya ni lini kwako? Neno jipya ni ajira. Neno jipya ni kitu gani kwako? Neno jipya ni kupata promotion ofisini kwako. Inawezekana ndio neno jipya unalohitaji. Mwingine neno jipya anahitaji kuoa ama kuolewa, ndio neno jipya. Unataka harusi, ndio neno lako jipya unahitaji. Mwingine anataka apate contract nzuri ya heshima, ya ujenzi, inawezekana mikataba ya ujenzi, chochote kile, ndio neno lako jipya. Mwingine neno lako jipya unatamani kufunguliwa. Biblia inasema Mungu atatenda neno jipya. Oh, ninatabiri, pokea neno jipya la haja ya moyo wako. Pokea neno jipya la haja ya moyo wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Pokea neno jipya, pokea neno jipya likachipuke kwako. Neno jipya lako ni biashara. Neno jipya lako inawezekana unahitaji mtaji wa kazi. Pokea katika jina la Yesu. Natangaza upako wa kuchipuka, ukachipuke kibiashara, ukachipuke kwenye kazi, ukachipuke kwenye ndoa, ukachipuke katika mema. Inawezekana neno jipya lako wewe unahitaji kuwa na gari yako, unahitaji kuendesha gari yako, unahitaji kuagiza gari yako, lakini kila ukipata gari baadaye zinaharibika. Vitu vyako havikai mara kwa mara. Unapata kiwanja baadaye muda fulani unakiuza, unakuwa hauna kiwanja. Unajenga nyumba baadaye unauza. Unakuwa na maisha ya kutokubaki na vitu, kutokuwa na ule upako wa sumaku wa kubaki na vitu vyako. Kila ukivikusanya vinatawanyika, ukivikusanya vinatawanyika. Leo nakutangazia, pokea neno jipya katika jina la Yesu. Neno lako jipya ninakutamkia na kukutabiria kuanzia leo. Natabiri na kukutamkia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nakutabiria na kukutamkia sahihi, neno Lako jipya ni Mungu apandishe kiwango cha hiyo biashara yako, upande kiwango cha mtaji wako, upande kiwango cha kipato chako katika jina la Yesu. Neno jipya ni kufunguliwa kwako. Ninakata kila minyororo uliofungwa, ninakata kila uchawi uliokufunga, ninakata kila ulozi uliokufunga, ninakata kila kamba za mapepo, kila kamba za majini na kila kifungo chochote kilichoshikilia maisha yako. Naachilia upako katika jina la Yesu Kristo. Ninavunja hiyo madhabahu ya kishetani, madhabahu ya kichawi iliyokamata hatima yako, iliyokamata kibali chako, iliyokamata familia yako, iliyokamata hatima ya maisha yako. Ninapiga katika jina la Yesu aliye hai. Natangaza kubarikiwa kwako. Pokea baraka kwa jina la Yesu. Pokea ndoa kwa jina la Yesu. Pokea kazi kwa jina la Yesu. Mahusiano yako yakawe ya amani, mahusiano yako yakawe ya furaha katika jina la Yesu. Ofisi yoyote unayofanyia kazi, natangaza ukawe na kibali kwenye ofisi yako, ukawe na kibali kwa wakuu wako wa idara, wakuu wako wa kazi, by fire by force. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Natangaza leo baraka yako ikachipuke, nyota yako ikachipuke. Na ibariki nyota yako, nyota yako ya biashara na ibariki, nyota yako ya kazi na ibariki, nyota yako kufanikiwa kwako na ibariki. Natangaza baraka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu akubariki. Jumatano ya wiki hii, Jumatano ya wiki hii tutakuwa na maombi maalum ya kinabii, na nitakuwa na maombi ya kuonana uso kwa uso na wewe. Unasema ni wapi? Ni hapa hapa Dar es Salaam, Mbezi Beach, Tanki Bovu kwa Komba. Nitakapokutana uso kwa uso na wewe, Mungu nifunulia siri ya chanzo cha tatizo lako. Mungu akubariki. Lakini kila Jumapili iendao kwa Mungu, usikose Jumapili hii. Tutakuwa na ibada kubwa sana, ibada ya Jumapili hii. Tutakuwa na ibada kubwa sana Jumapili ya wiki hii. Kutakuwa na ibada kubwa sana. Usipange kukosa. Unasema ni wapi? Ni Mbezi Beach, Tanki Bovu kwa Komba. Ulizia kwa Nabii na Father Enock Mwasambogo, nawe utakuwa umefika. Mungu akubariki sana, nikutakie siku njema. Uwe na wakati mzuri. Bye bye.